A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa bado tukiwa katika mlango wa hija. Na katika mlango huu katika darsa zilizopita tulizungumzia kwanza hukumu ya hija, nani anawajibika kuhiji, lakini pia vile vile tukazungumzia mawaqiti zamania wal makania. Mawaqiti zamania maana yake nyakati ambapo zinafanyika ibada hizi mbili, hija au umra. Umra tukasema ibada hii inatekelezwa katika kipindi chote cha mwaka mzima, lakini hija kama alivyosema Mwenyezi Mungu, alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija inafanyika katika miezi maalumu, na miezi hii ni mwezi uliopita kuanzia mwezi wa Shawwal na mwezi huu Dhulqaada na mwezi unaofuata wa Dhulhijja. Ni miezi mitatu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja kwa sigha ya jamu, alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija ina miezi maalum. Hii ni miqati zamani. Na tukazungumzia mawaqiti almakani kwamba hizi ibada mbili umra na hija zina taratibu. Miongoni mwa taratibu zake kwamba hata mavazi, kuna mavazi maalum, na hasa hasa kwa upande wa wanaume. Na haya mavazi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka utaratibu kwamba kuna maeneo ambayo ndio hasa mtu hatakiwi kuvuka eneo hilo akiwa hajavalia vazi hilo maalum, kuhirimia kuanzia hapo. Kapanga watu wa Madina, watu wa Sham, zile pande kuu zote nne za dunia, kwamba kila sehemu wanaotoka maeneo hayo mikati yao ipo wapi, na watakao kuja kutoka mbali kutoka maeneo hayo yaliyotaja manne, lakini wakapita katika miji hiyo minne, pia vile vile mikati zao zitakuwa maeneo hayo. Sasa leo tunaingia katika babu al-ihrami wa ma yataallaqu bihi, mlango ambao unahusiana na hili vazi maalum la ihram na yanayoambatana na swala zima la ihram. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala ma ahalla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa min indi almasjid, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuhirimia isipokuwa katika msikiti. Hadithi ni muttafaq alayhi katika Sahih Bukhari hadithi namba 1541 na Sahih Muslim ni hadithi namba 1186. Sasa hili neno lilotumika hapa illa min indi almasjid, katika msikiti, maelezo ni kwamba msikiti wenyewe ni Masjidi Dhul Hulaifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kuhiji Maka, anatokea mji wa Madina. Katika hadithi ambayo tulisoma kule nyuma, Mtume alipokuwa akitaja miji mbalimbali na miqati zao, watu wa Madina alisema miqati yao ni Dhul Hulaifa. Sasa hadithi hii inasema Mtume hakuhirimia isipokuwa katika msikiti, msikiti wenyewe ambao upo katika eneo hili la Dhul Hulaifa. Sasa ukiangalia hadithi hii mwanzo, Ibn Umar anasema Mtume hakuhirimia isipokuwa katika msikiti. Mpaka anasema hivi, maana yake zipo kauli na riwaya zingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihirimia kabla ya kufika hapo Dhul Hulaifa. Sasa ndio maana Ibn Umar anasema Mtume hakuhirimia isipokuwa alipofika katika msikiti wa Dhul Hulaifa. Maana yake nini? Maana yake kilichokuwa bora ni kuhirimia katika ile miqati maalum na si kuhirimia kabla ya miqati. Sasa hizo riwaya zingine zinaonyesha kwamba Mtume alihirimia kabla ya kufika Dhul Hulaifa. Sasa kwa hadithi hii kwamba Mtume hakuhirimia isipokuwa alipofika Dhul Hulaifa, maana yake kilichokuwa bora ni kuhirimia katika yale maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyapanga. Na wanazuoni wakasema kwamba hili ndio lilokuwa bora. Ikitokea mtu akahirimia kabla ya kufika katika miqati aliyoipanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, Haina maana kwamba ihramu yake itakuwa haifai. Inafaa, lakini haipendezi. Kinachopendeza ni pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanga. Na hapa taomba tufahamiane kitu kimoja, kwamba kilichokuwa bora ni kuhirimia katika eneo ambalo limepangwa. Akihirimia mtu kabla ya kufika eneo hilo itakuwa ni sahihi, lakini kaacha kufanya kilichokuwa bora zaidi. Hili la kwanza. Lakini ukipita eneo hilo kabla hujahirimia, maana yake sasa itakuwa si sahihi. Mtu itabidi arudi mpaka lile eneo ambalo Mtume kapanga kwamba usipite, kwa watu wa Madina wasipite Dhulhulaifa isipokuwa tayari wao wamekwisha hirimia. Nafikiri imeeleweka. Kuna kuhirimia ambalo katika eneo ambalo Mtume kapanga, kuhirimia kabla eneo hilo na kuhirimia baada ya eneo hilo. Kuhirimia kabla eneo hilo maana yake umeacha kilichokuwa bora ukafanya ambacho si bora zaidi. Lakini ukihirimia pale alipopanga Mtume umefanya kilichokuwa bora zaidi. Ukapitiliza, maana hapo sasa umeingia kwenye makosa. Utawajibika kurudi kuhirimia katika eneo hilo. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, wan Khallad bin Sa'ib an abihi radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala atani Jibril fa amarani an amura ashabi an yarfa'u aswatahum bil ihlal, rawahu al-khamsa. Katika hadithi hii ambayo inasimuliwa na Khallad bin Sa'ib kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alinijia mimi Jibril alayhi salam, fa amarani, na akaniamrisha, an amura, akaniamrisha niwaamrishe masahaba zangu, an yarfa'u aswatahum bil ihlal, pale wanapoleta talbia walete talbia kwa sauti ya juu. Na ndio maana hata ukifuatilia ibada ya hija utasikia wale mahujaji wakileta zile talbia kwa sauti ya juu, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kwa hiyo hili maana yake ushahidi wake ni hadithi hii kwamba alinijia Jibril akaniamrisha mimi niwaamrishe masahaba wanapofanya ibada ya hija basi wanyanyue sauti zao kwa talbia. Sasa maneno yaliyotumika hapa, Jibril kaja akaniamrisha niwaamrishe. Katika usul amri inapotolewa maana yake kutekeleza ni wajibu, na wajibu usipotekeleza maana yake unapata dhambi. Je, kuleta talbia kwa sauti ya juu ni wajibu ambao usipotekeleza unapata dhambi? Ukaleta talbia kwa sauti ya chini maana yake unapata dhambi, umekwenda kinyume na maamrisho haya. Wanazuoni wanasema hapana, wakati mwingine amri inaweza kuja lakini ikawa inakusudia kwamba kufanya hivi ni mandubu, bali si wajibu, kama ilivyokuwa kinyume chake. Makatazo yanapokuja maana yake kilichokatazwa ni haramu, lakini wakati mwingine kinaweza kikakatazwa kitu kwa maana tu haipendezi kukifanya na si haramu, kwa karaini mbalimbali au kwa ushahidi mbalimbali kuonyesha kwamba amri hii si wajibu bali ni kwamba inapendeza. Kwa kinachopendeza kwa mahujaji katika talbia ni kufanya talbia kwa kunyanyua sauti. Hadithi ya tatu, wa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tajarrada liihlalihi waghtasala, rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu. Katika hadithi hii ya tatu ambayo ndio itakuwa ya mwisho katika darasa ya leo, kama ilivyokuwa kawaida tunachukua hadithi tatu. Zaid bin Thabit anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam tajarrada liihlalihi, alipokuwa anataka kuhirimia na kuvalia vazi rasmi kwa ajili ya ibada ya hija, alitoa zile nguo zake zingine za kawaida, alizitoa, waghtasala, na akaoga. Katika sunna za ihram ni kuoga. Na unaoga, unatoa zile nguo za kawaida, unaoga. Baada ya kuoga sasa ndio unavalia nguo maalum, manake sasa ibada imeanzia hapo. Unakuwa umehirimia na umeingia katika utaratibu maalum ambapo kama tutakavyokuja kuona kuna mambo kadha wa kadha hutotakiwa kufanya, ikiwemo hilo vazi lenyewe la ihram lina sifa maalum. Tutakuja kuona huko mbele inshallah katika darasa zinazokuja. Kwanza ni mashuka mawili, shuka moja ambalo linavaliwa kuanzia kiunoni kushuka chini na la pili linavaliwa lubega, bega moja linakuwa lipo wazi. Na katika vitu ambavyo havitakiwi kwa mtu ambaye yupo katika ibada ya hija na umra baada ya kuvalia vazi hilo Ni kuvaa kitu ambacho kimeshonwa. Tuligusa kidogo darasa za nyuma na leo tutazungumzia kidogo, lakini maelezo zaidi katika hadithi ambazo zinafuatia, kwamba hairuhusiwi mtu kuvaa kitu ambacho kimeshonwa, na tukaeleza tofauti kushona na kufuma. Haya mashuka mawili maana yake kwanza sifa yake ni shuka zito, na uzito wake maana yake inafikia uzito wa kama vile taulo, si shuka nyepesi kama ile shuka kujifunika, ina uzito wa taulo, sawa na taulo. Maana mtu anavaa shuka mbili, na hii ni kwa wanaume, mmoja anajifunga kiunoni, nyingine anavaa rubega. Maana yake hatovaa vazi lingine zaidi ya hilo. Pia vile vile hairuhusiwi kuvaa kofia, vilemba. Haya yote zipo hadithi mbele huku zinakuja kuonesha kwamba hata kofia hata vilemba vyote haviruhusiwi kuvaliwa. Shuka hilo moja lilivyo, maana yake ni kitambaa ambacho kimefumwa. Tukasema kufuma maana yake zimeunganishwa nyuzi zikatengeneza kitambaa kimoja. Hiyo ihramu ina sifa hiyo kwamba ni nyuzi na nyuzi zimeunganishwa zikatengeneza kitambaa kimoja. Hiyo ni imefumwa tu, haijashonwa. Kitambaa hicho hicho ukikikunja halafu kapitisha nyuzi, hapo utakuwa umeshona, japokuwa ni kitambaa kimoja tu. Achilia mbali kuunganisha kitambaa na kitambaa kingine, hapo umeshona. Lakini kitambaa kimoja kukikunja kama hivi alafu ukapitisha nyuzi, hapo utakuwa umeshona. Katika vitu ambavyo havitakiwi kufanya kwa mtu ambaye yupo katika ibada ya hija na umra, havae vazi ambalo halina sifa hiyo. Na tulieleza kwamba mavazi haya yanapatikana kwa wingi katika hasa hasa katika yale maeneo ya mawakiti ambapo watu wanaanzia ibada hiyo kwa kuoga, lakini pia vile vile na kuvaa mavazi hayo. Unaweza kuyapata kutoka maeneo mengine kabla ya kufika hapo, lakini hata ukifika hapo mavazi hayo yanakuwa yanauzwa kwa wingi. Kama nilivyosema mwanzo wakati naanza darasa hili kwamba huko nyuma tulizungumza habari za mawakiti, mawakiti zamania. Mawakiti zamania ni huu muda ambao tuko nao sasa hivi. Mwezi huu ni Dhulqaada. Mwezi uliopita Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja ndio muda wa ibada ya hija. Ndio muda wa ibada ya hija. Kwa zile aina tatu za ibada ya hija. Tukasema ibada ya hija ina aina tatu. Kuna ifrad, tamattu na qiran. Sasa unatajwa mwezi wa Shawwal na unatajwa pia vile vile mwezi wa Dhulqaada tuliopo sasa hivi na mwezi wa unaokuja mwezi wa Dhulhijja, kwamba huku kote huku kinachofanyika sana sana kama mtu atakuwa amekusudia kufanya hija kwa namna ya tamattu, kwamba atafanya umra na harakati na matendo ya umra tulielezea huko nyuma kwamba inawezekana mtu akafanya ndani ya siku moja, bali si ndani ya siku moja, bali masaa kadhaa tu akawa akamaliza kabisa umra, tofauti na hija. Hija inachukua siku kadhaa, lakini umra inawezekana ndani ya masaa machache tu mtu akawa amekwisha maliza. Sasa anaweza kuhirimia ibada ya hija kwa ule mfumo wa tamattu, kwamba anafanya umra kwanza. Anaweza akawa ameifanya umra hiyo katika mwezi uliopita wa Shawwal, akawa amemaliza ndani ya masaa tu. Baada ya hapo akarudi katika maisha yake ya kawaida. Ukapita mwezi wote wa Dhulqaada, ukiingia mwezi wa Dhulhijja tarehe 8 anarudi tena kuhirimia sasa kwa ajili ya hija. Huyu anakuwa sasa amehiji hija ya aina ya tamattu, kwamba alitangulia akafanya umra, baada ya hapo akawa yupo huru akafanya mambo yake mengine yote kama kawaida, na inapofika tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja akahirimia tena ibada ya hija. Hii ni aina ya hija ya tamattu. Ndio maana nasema huu mwezi tuliopo sasa hivi wa Dhulqaada pia vile vile ni mwezi wa hija. Anaweza mtu akafanya hiyo umra ima katika mwezi wa Shawwal au hata sasa hivi akafanya hiyo umra, au hata mwezi unaokuja ambao ni wa Dhulhijja katika yale masiku 10 ya mwanzo yale akafanya siku ya kwanza au ya pili au ya tatu, lakini baadaye tena tarehe 8 akaja kuhirimia ibada ya hija. Hiyo ilikuwa ni aina moja ya kuhirimia hija, lakini aina nyingine kama tulivyosema ni al-qiran na aina nyingine ni ifrad. Ifrad maana yake mtu kakusudia kufanya hija tu peke yake, maana yake huyu atakuwa hafanyi umra. Lakini aina hii ya tatu ambayo ni qiran, maana yake anaunganisha hija na umra kwa ihram moja, anahirimia mara moja. Anahirimia mara moja, akimaliza tu umra moja kwa moja anaendelea na harakati zingine za hija. Kwa leo tutaishia hapa, na kama ilivyokuwa kawaida tunatoa nafasi kwa yeyote yule ambaye kutakuwa kuna sehemu labda hajaelewa, anataka istifsar, ufafanuzi. Lakini baada ya hapo, baada ya uchangiaji wa yale ambayo tumeyasoma leo hii, Tutaruhusu pia vile vile uchangiaji ikiwa kama ni maswali au kuchangia kwa yale ambayo yapo nje ya hii maudhui tuliyoizungumzia. Kwa hiyo mwenye lolote anataka kuchangia au anataka kuuliza, falyatafadhal mashkura.